Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Mimi swali langu bibi, kwa nini dada yako hakutunzi? Kwa nini dada yako haji kukulea? Kuna kitu mligombana, ndio nataka mkijue, muitache kiki.
Ndamanyiha nami nendifuata kukaiya.
Si wipi?
Mwana wa sikuza. Ha, hapana.
Lakini unajua wewe mkorofi. Unajua wewe una matatizo na kula wasiwila hapa. Kwa nini unakuwa mkorofi? Unashindwa kujishusha, uibita. Yaani unajishusha, uiba kama uimpu vade wa kutunze. Kwa nini ulema?
Ndema. Sitaki.
Ndinalio. Kwa nini bibi ulema?
Ndi.
Unaona wanakuzalau.
Be. Ino ndibitaki niyesindila ndibita kwa bene. Kwa nini ndito kwa kiki? Eh?
Sisi mlemavu, una shida.
Ha. Sasa niendaga mimi ndikudilizage ne. Hakuna.
Haiwezekani.
Ah.
Atige hata. Waibita kumigunda waili mandauli, nifundishe waili mandauli wakati huo.
Si wananisaidia watu.
Wanakusaidia?
Eh.
Wanakufanyaje? Wanakushikia jembe, maana nimeambiwa jana ulikuwa unalima ukaokota nyoka. Na ninasikia ukiwaga unalima uwaga zinakuja nyoka. Sagi kuluma bwana manzo kandauli.
Sigiruma ha ingulu iruzere. Ndike ndiphumu ndido nditegula lakini ndikwisa pasi siliruma.
Kweli?
Kweli.
Nisimulie golo uliokota nyoka.
Ya.
Nimeambiwa ulikuwa unalima ukaokota nyoka ujui.
Tausikia.
Huogopi, haijawahi kukuuma.
Mimi siyaliruma.
Kweli?
Kweli.
Unamtegemea Mungu.
Mimi naomba Mungu tu.
Kweli?
Ananisaidia Mungu.
Mungu ndo kila kitu. Huwa unasali, nimeona una kalozari haka. Huwa unasali rozari. Unajua?
Sana.
Au igunia emgele. Toa nione kama unaweza.
Nondis
Unaweza kusali rozari?
utasindisala.
Haya, sali tu.
Hangusunga usunga ndali ndifwale.
Haya, sali nione. Nikuvue. Haya, sali hapo hapo tulave.
Hamuna acha.
Gele. Sutike wewe sasa wewe.
Ah.
Mme wako alikuwa anaitwa nani?
Ume wangu
Si naye alifariki. Yule mleza naye watoto watano.
alifariki. Alifariki.
Si mliza naye watoto watano. Watoto wote ni wa baba mmoja au tofauti tofauti?
Tofauti tofauti.
Ndinalio ulikuwa na wababa walinga wawili.
Wawili.
Wa kwanza ulizaa naye watoto wangapi?
Wa kwanza ni huyo huyo mtoto mmesema wa kwanza huyo.
Yule Meliko.
Basi alikuwa huyo huyo mwisho.
Huyo huyo tu, huyo baba mwingine. Mkaachana. Kwa nini mliachana?
Sijui wananiacha. Ha.
Bibi kuna tatizo bibi, andongele undongela uno. Alikuacha baba Meliko.
Alimeniacha.
Mligombana?
Hamna.
Yaani ameamka tu atige bibi bitage. Haiwezekani.
Naye alifariki.
Naye alifariki. Bibi kwa nini alikuacha?
Sijui.
Bibi wasije kawa wanasemaga wewe uimuhavi. Kwa nini? Kwa nini hawaji?
Ndimuhavi nende inda ndipohela pohela kukanisa ndimuhavi kiki.
Kwani waliokuambia, kwani waliokuambia vavi siwaipokela nani?
Ndimuhavi kiki. He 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 he.
Yaani wasi wangu kwa nini vaiko kukimbila? Kwa nini baba alikukimbia yule wa kwanza?
Ha.
Alikuacha tu bila kosa lolote.
Ha ha.
Aliamka akasemaje?
Pe afu. Alilamaka pe afu eka.
Nisikilize. Si mliachana wakati mmeshazaa mtoto mmoja? Akukuleka sababu gani? Yaani kwa nini akukuleka bibi? Na mtoto mmezaa?
Ha.
Kulitokea tatizo gani?
Alipata mwingine.
Alipata mkimama mwingine. Alikuona wewe ufai tena. Unashindwa kubembeleza bibi, kwa nini unaruhusu kuachika? We mkimama wika angala ndoa yako isivunjike.
Sitaki ndibembeleze mtu. Ndibembeleze mtu mimi.
Huwezi.
Ha.
Ukagoma.
We.
Hutaki kubembeleza mtu.
Na mimi nikasema na mimi nakaa.
Na ukaondoka. Hapo mtoto alikuwa na umri gani yule mkubwa?
Alikuwa mkubwa kubwa.
Alikuwa mkubwa mkubwa. Kwa hiyo ukasema bitaki. Hapo mlikuwa mnakaa kwenye nyumba yake, kwenye nyumba yako.
Na mimi nyumba yangu na yeye nyumba yake.
Na nyumba yako. Akaendaga. Alienda kupata mkimama mwingine. Alikuwa anaitwa nani?
Alifunga hata ndoa. Sasa mimi nijibembelezake kwa nini?
Alifungia ndoa hapa hapa kijijini. Wewe umebaki mpweke.
Ha.
Haya, niambie sasa, na wewe ukaanza kutafuta mwanaume mwingine au alikufuata mwingine?
Alinifuata mwingine. Ndio sawa watatu, watoto watano hao.
Alivyokufuata bibi, we huoni, anakuja mkibaba, humjui sura yake, huijui rangi yake, umeshaachwa. Sio kwamba alikuwa anakudanganya, alikuambia nini? Wa pili
Ha.
akasema tuishi. Anakupendea nini? Anakupendea kwa sababu huoni au mnia mnia tu alikuwa?
Alikuwa hivyo hivyo deni.
Alikuwa hivyo hivyo deni, mkapendana. Alikuwa anaitwa nani huyo wa pili? Usemilwe.
Tisemilwe.
Naye alikufa.
Alikufa.
Alikuachia watoto watatu.
Watano. Sasa si wamekufa wengine.
Amemsahau jina.
Emmanuel ya.
Alikuwa anaitwa Emmanuel. Kweli alimchukia. Anamsahau hadi jina. Alikuwa anaitwa Emmanuel. Ndio alikuzalia watoto watatu, si ndio?
Emmanuel Kitwangi.
Alikuwa anaitwa Emmanuel Kitwangi. Akaondoka akaenda kuoa mwanamke mwingine.
Emmanuel huyo?
Alivyokuacha wewe.
Mbona alikuwa watatu?
Aha, huyu wa pili hamkuachana, alifariki tu dunia. Aha, Emmanuel alikuwa na wanawake watatu. Wewe ulikuwa watatu. Na huyu onga nyono ulikubali kuolewa mitala na wewe. Be, yani huku umeachika, huku unaelewa mitala. Kwa nini ulikubali kuolewa mitala na yuveve?
Ndiye kitenda uli. Ndiye kitenda uli.
Tungetafuta mwingine wawi yena. Kwa hiyo ukawa wewe watatu. Mke mwenzio alikuwa anaitwa nani? Umsemilwe.
Wa kwanza Kayuni.
Kayuni. Alifariki na yeye.
Yupo.
Yupo hapa hapa. Mke mwenzio. Alikuwa na watoto wangapi?
Si nimesahau nye.
Wa pili, mke mwenzio mwingine
Mwingine alikuwa Anatalia.
Anatalia. Mke alikuwa na watoto wangapi?
Wapo watoto wake kidogo nawe.
Anatalia na yeye yuko hapa?
Alifariki.
Alifariki. Hivi bibi ukijiangalia unaweza kuwa na miaka mingapi? Ukuiuka. Hivi bibi anaweza kuwa na miaka mingapi eti? 70 nafika eh? Bibi, mimi nitaenda kuongea na ndugu. Mimi wasiwasi wangu bibi, kwa nini watu wanakukimbia wisigala uyena? Au wanasemaga bibi mchawi wakuvatita pakilo?
Mimi
Au wakuvatita ndongele, niambie siri yako. Kama wakuvatita ndongele edo nenda akuvatita ludodo.
ndisogo kutita ndiwe ndiwalide soko tita munu.
Haiwezekani. Tige kusita. Ukiwa unakaa na mjukuu wako tu yule mdogo au Musa anakusaidia?
Musa mbona tunaonana kama hivi.
Musa huwa anakuja. Kwa hiyo Musa hamna tatizo na kale kajukuu kengine.
Anakujaga.
Kweli. Kwa hiyo bibi, maisha yetu sisi tunaishi kwa kutegemea nini? Uilima wigi tandauli.
Kulima mimi silimagi hivi mnanisaidia watu. Zinakuja ng'ombe zinanisaidia. Kupanda naomba watu wanipandie, mimi siwezi.
Umeshindwa. Na ndugu zetu wale wa Matanana wamegoma kabisa kutusaidia.
Hawataki. Nataka nipige simu hakuna kuja. Msemaye mkae.
Umeshawahi kuongea naye hata kwenye simu tu labda?
Tandandi naomba watu tuongee lakini hawataki kuja.
Ukimpigia anasemaje?
Wanasema tunakuja lakini naona hamna. Sasa mimi nifuate mimi.
Kweli?
Watoto wajukuu nao tena wakomi wanene.
Wakubwa kabisa.
Watoto wa mtoto wangu Mary kwa hao.
Wale wa kwanza wamegoma.
Wanagoma.
Matanana baba.
Matanana hapa hapa.
Kuna tatizo gani bibi? Yani kwa nini wakukukimbia ne nguo ogopa tikila labda kwa sababu ikaseu ikavi labda. Ne nguo ogopa kwa nini wakukukimbia?
Kama ndimu basi waende wakanani.
Wakaague kwa mganga huo.
Waende. Mimi nahangaika hivi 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 tunanimia ng'ombe za watu. Sitoi hela lakini wananisaidia tu.
Wanakuonea huruma.
Kweli kabisa.
Lakini ndugu zako wa damu wamekataa. Wanakusaidia watu ndugu tu.
Ndugu. Haki ya Mungu.
Kweli.
Hivi nasikitika sasa kupanda hapa siwezi.
Na hapo unatakiwa upande. Lini unatakiwa uanze kupanda?
Nataka niombe watu. Sijui kama watakuja. Na huyu Elena huyu watasaidiana na wanzie.
Waje wakupandie. Hapa tunaweza kuwa na eka ngapi eti jamani? Hizi yote ni ya bibi. Mpaka kule. Ha, mbona pakomi bei itakuwa moja tu. Na sehemu eh. Kwa hiyo bibi hapa saizi kinachofuata kitu gani? Mashamba ya tayari kinafuata nini? Bado nini?
Mimi mbolea.
Nikusaidie. Mbolea ya kupandia na kukuzia, si ndio?
Mbolea sina.
Ngoja nitaongea na mtu pale ananiambia. Kwa hiyo tukipata mbolea tusinzile.
Haya.
Unatakiwa mbolea. Kingine nini unataka bibi?
Tumaharage ndipande pande.
Aha, kwa hiyo mbolea, maharage. Kwa niba tu hivi ala kiki masebele maharage. Mbefili. Kwa hiyo tupate mbolea, masebele na maharage, si ndio? Tukifanya hivyo tumefanikiwa.
Tayari kabisa.
Yule dada yako wa Matanana unamwambiaje? Atakuwa anasikilizaga radio nengu nipulika. Unamwambiaje dada yako wa Matanana? Anaitwa nani?
Yosefina Lutumo.
Ongea naye leo, anakusikiliza kupitia Iboni. Umemkumbuka? Au ulema na kumpulika?
Ah.
Ateginde.
Be.